Leo tunamwangalia shabu mustaqimu, barobaro ambaye ni mustaqim, barobaro ambaye amelingana, barobaro ambaye uko sawa. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Kahf, maneno yake Mwenyezi Mungu, sikiza, sema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahnu naqussu alayka nabaahum bilhaq, sisi twakusimulia wewe, kumwambia Mtume Muhammad, sisi twakusimulia wewe habari zao za kweli. Sasa je, hao wenye kusimuliwa na Mungu kuwa habari zao za kweli kwaweza kupitika uongo uongo kwenye hadithi yao? Abadan. Kisha akasema hivi, innahum fityatun amanu birabbihim, hakika walikuwa vijana walomwamini Mola wao mlezi. Hakika walikuwa ni vijana walomwamini Mola wao mlezi. Warabatna ala qulubihim, angalia, tukaufunga tukazifunga nyoyo zao. Angalia Mwenyezi Mungu aliposema innahum fityatun amanu birabbihim, kwanza ilikuja wazidnahum huda, sa tukawazidishia na uongofu. Ile imani zao za kihakika za kuwamwamini Mola wao, Mola akawazidisha na uongofu. Hapa tukuwa kijana, kila ukiwa na imani, imani ikizidi na Mungu hukuzidishia uongofu. Innahum amanu birabbihim wazidnahum huda. Isitoshe, warabatna ala qulubihim, tukazifunga nyoyo zao, kwa maana tukazifunga kwa uzito wa imani, tukazidhabiti nyoyo zao kwa misimamo ya dini. Warabatna ala qulubihim, ehe, zilipofungwa nyoyo zao kwa kudhabitiwa kidini, walitoa picha gani ya kuzithibitisha kuwa ni imani za kweli na ni maneno ya kweli yalosema na mkweli ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Warabatna ala qulubihim idh qamu, wakati waliposimama. Walisimama kwa nani? Katika aya vitabu vya tafsiri sema pana ihtimali ya matatu, lakini moja tu tutalishika. Ihtimali gani? Hadha wasfun limaqamihim ladai lmalikil kafir, huu ni wasifa wa kusimamo wao, kisimamo chao mbele ya mfalme kafiri. Sasa hapo ni mfalme kafiri ametajwa katika aya. Mafhum? Idh qam faqalu, wakasema kumwambia hu mfalme kafiri, rabbuna rabbu samawati wal ardh, mola wetu mlezi ni ule mola wa mbingu na ardhi. Lan nad'uwa min dunihi ilahan, hatumuombi asokuwa yeye ilahi mwingine yoyote. Lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata, hapo tutakuwa tumesema maneno ya ukafiri, maneno ya batili, kumwabudu mwingine asiyekuwa Mungu wa haki. Vitabu vya tafsiri vinasema walisimama mbele ya kiongozi wakasema hivyo, ni kuthubutu imani zao na kuzidishiwa uongofu wao. Ndugu zangu, hapa aya ina mengi katika mafunzo. Moja katika mafunzo ni kwa kuwa hawakujasiri kumwambia mfalme hivyo. Hu mfalme alikuwa alitaka nini? Mfalme alilolitaka alikuwa anataka aabudiwe, ama viabudiwe vingine asiyekuwa Mungu wa haki. Na sivyo, maadamu sivyo, pana vijana wenye imani na Mungu akawazidishia uongofu, wakaona haki ni kusimama msimamo wa haki kwenye la haki alipendalo haki, ambaye Mungu ni Alhaqul Mubin.
Lipi la msingi alilolitaka? Intabi, siku zote kiongozi, siku zote mwenye cheo, siku zote mwenye pawa, ima ziwe ni pawa za pesa, pesa ni pawa, pawa za jaha, pawa za uongozi, siku zote huwataka awadhabiti watu, awamiliki, ili baada ya kuwamiliki avimiliki avitakavyo na vilivyomo kwa wale waliowamiliki. Kwa hivyo kwenye kutaka kumiliki mtu na umiliki alivyo navyo, pawa zaweza kumpelekea mwenye pawa mpaka kukuua ili amiliki ulicho nacho. Ni Qur'ani, hamna siasa hapa. Siasa ni ya Qur'ani tu, lakini siasa ya Qur'ani huyeyusha siasa zote feki. Mafhumu? Kumbe hapa tupata mawazo. Mfalme lengo huwa atakatumie pawa. Je, pawa tuwatumilie nani wa kwanza ambao vichwa vyao pengine waweza kusema ni vigumu? Pawa kwanza zitumiliwe mabarobaro. Suratul Kahfi tunaisoma siku zote. Tukiwatumilia pawa kwa kuwadhabiti kisiasa, mfano tumewadhabiti, watakacho tutawapa, mafhumu? Kwa hivyo tutaweza kuwatumia tutakavyo. Baada ya wao kupoa chembelecho, watapitisha zile rules zao. Katika hii aya ya hawa mabarobaro kusimama mbele ya yule mfalme. Sasa wakasema lan nad'u min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata. Angalia upande wa pili, haulai qaumuna ittakhadhu min dunihi aliha, hawa watu wetu wamewafanya wengine wasikuwa asikuwa Mungu wa haki kuwafanya ndivyo wa kutegemewa, Mungu wa kutegemewa. Aha, laula yatuna alaihim bisultanin bayin, kwa nini wasilete huja baini za kuthibitisha wenye kutegemewa wana haki ya kutegemewa? Waman adhlam, ni nani dhalimu zaidi mimman iftara ala Allahi kadhiba, mwenye kunzulia Mungu uongo. Sa kwa hivyo ina maana mwenye cheo, tena angalia cheo chochote mpaka cha mwisho kabisa, siku zote kutaka kudhabiti uongo mpaka utumike. Atafanya mambo ya uongo, anene uongo, apange uongo, aandike ya uongo, ili tu aonekane sawa, apache kudhabiti atakacho kudhabiti, apache kuwa dhabiti atakaokuwa dhabiti, na itoke kwenye ulimwengu. Ni sawa anavyofanya, lakini angalia Qur'ani tukufu inavyosema hapa kwenye aya, sema laula yatuna alaihim bisultanin bayin, kwa nini wasilete huja zilizo wazi? Ina maana gani? Ukidai jambo, ukitaka jambo, ukitaka hiki changu na kiko kwako, hani maeneo yangu, lakini umeyatukua wewe, hizi ni sehemu zangu ambazo nilizimiliki. Ehe, ili wenzako kweli, maeneo yako kweli, majumba yako kweli. Hapa Mungu sema laula yatuna alaihim bisultanin bayin, mbali ya kuwaleta huja ya kuthibitisha nyinyi kweli ni miungu, lakini pia angalia neno la Mtume sema, sikiliza vizuri. Mtume asema lao watu watapewa wanachokidai. Ya salam ya Rasulullah, lao watu watapewa wanachokidai. Unachokidai hiki nchango, mimi hapa mwenyewe, nyumba hii ni yangu, msikiti huu ni wangu, madrasa hii ni yangu.
Lao watu watapewa kila wanachokidai. Sikilizeni kiongozi, ladaa nnasu dimaa nnas, watu wangedai damu za watu pia, wangesimama akasema huyu aliniulia ndugu yangu, huyu aliniulia mwanangu. Sasa ili ukisema lafuatwa unalolisema, huwe hushikwa watu, hutindwa na kuuliwa kwa kuwa achi waliua kwa madai bila ushahidi. Kwa hivyo ina maana ukitaka lolote chako leta ushahidi. Hata ardhi ukidaini yako, leta document za kuthibitisha kwamba kwa miliki yako kweli, lakini dokumenti zako ziwe ni za uhakika, za ukweli, ili usidhulumu. Sah jamaa, ni katika Suratul Kahfi yote. Kisha usichapishe dokumenti zingine na ziko za asili. Hapa hakukusudiwa mtu. Ikiwa nani mupo veponi. Hii ndio prinsipuli zetu katika kumtumikia Mungu wetu. Tukisema huna document, kitu si chako, sichengeze kwa ulaghai, usichengeze kiwizi, usichengeze kihiana. Inna Allaha la yuhibbul khainin, Mwenyezi Mungu hapendi venye khiana. Ya salam. Angalia na kwenye Suratul Kahfi kwenye vijana wasema, mbona hawatupi huja za kuthibitisha kwamba wastahiki? Kisha akasema hakuna dhalimu kumshinda mwenye kunzulia Mungu mwongo. Kwa hivyo siku zote pawa za mtu humpeleka kwenye uongo mwingi kutaka kumiliki ambacho si chake. Waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Sasa ndipo watoto hawa wakasema do, Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka namba mbili, watakaopata kivuli cha Mungu siku ambao hakuna kivuli. Nitaka kuwapa mfano mmoja. Nimetoka hapo nyumbani naja kuhutubu hapa, naiona roho yangu iko hapa, kupanda mimbari hapa, subhanallah, najielewa ninavyohisi, na wewe pia wajielewa. Sisi kunani nikijua ambacho kiko sijui ni kipimo gani. Hii ni vaelewa vaanga, mwelewa kipimo cha jua hivi sasa kiko distance gani, lakini angalia watu namna vatozevo ndimi, subhanallah. Hachuna kivuli hapa isipokuwa lozoea mwavuli, kile kwetu tunachokicha chandarua, na hakikuzui chochote iko. Kaif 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 ya jamaa, si kwamba jua litashushwa maili moja tu, joto lake litakuwa ni la sampuli gani? Kwa hivyo kila mmoja atapata nusura kulingamana na amali yake, ndipo kikastahiki kivuli cha arshi ya Mungu. Watakaopata ni watu fulani watakaosimama kwa misingi na msimamo wa kisawasawa, wafinike kwenye kivuli ambao hakuna kivuli isipokuwa sie. Na watu watababaika kweli, hata habari zitakuja katika hotuba zetu hapa, twanzungumza hu barobaro, ndipo akastahiki. Sasa basi, waambiwa wahi matano kabla matano. Ukiambiwa wahi, si kwa kuwa kila mmoja taapata hayo. Kuwahi kitu ni kitu kikujiapo, ukakiwahi usikikose. Na wako wazuri kwa Uswahili, waelewao lugha ya Kiswahili, watunzi wazuri wa sentensi za Kiswahili, ni kweli. Lakini mimi ninavyofahamu ni kwambia, ukiambia liwahi hilo ni kwa kuwa ni pale likujiapo, liwahi usilikose. Ina maana si guarantee ambao haya tutakaoyataja tunaoyataja wakati wowote kuwa kila mtu atayapata. Huyapati, ikiwa huyapati, walojaliwa kutoyapata hawayawahi. Ina maana ukipata wahi. Nafikiri tuko pamoja ndugu zangu katika imani. Haya, twende ulipoambiwa Ubarobaro wako uwahi ni pale ufikapo age ya ubarobaro. Waweza usifike ukafa siku ya sita baada ya kutoka kwenye tumbo la mamako. Umeona kuwahi jambo linapokujia, halijakujia huwezi kuliwahi my friend. Angalia kwanza, akataja ubarobaro wako. Azaliwahi mbarobaro jameni, mpaka uje steji fulani. Sasa ile steji, sasa mimi mbarobaro, sasa mbarobaro, ndipo anda kuwahi sasa kufa kupona hapo. 1, 2, afya yako, una afya mpaka kubaliki kwako, umejiona kwa nguvu za Mungu umepata afya, iwahi. Ina maana kutoka kuzaliwa kwako aweza Mwenyezi Mungu akapa hili na hili, hili na hili, mpaka tukatoa habari mwana huu toka azaliwe ni hivi. Kwa hivyo hii sio kwa guarantee waweza kuipata. Neema ya Mungu, na neema ya Mungu humpa antakaye. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Ndipo uonapo una afya, itumie afya yako safi. Utajiri, utajiri wa yoyote si yoyote ni tajiri. Tajiri hupewa mtu fulani anayemjua Mungu kuwa huwa astahiki utajiri. Waweza kuzaliwa kwako, kubadilika kwako, mpaka kufa kwako usitajirike, lakini pale sasa umekujia utajiri, uwahi kabla hauja kutoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiona mbali, nafasi yako kabla shughuli yako. Umeipata nafasi, itumie ile nafasi. Huja wakati ukaikosa ile nafasi. Hivi sasa kila untakae kwa lolote ukwambia do, nafasi ni chache kweli kweli, sina nafasi. Ina maana hupati nafasi katika masaa 24 ya safari ya maisha yako. Pale upatapo itumie, kuna wakati utaikosa. Na hatari kubwa ni kuikosa nafasi wakati umefungua ulimi wako, wataka kumtaja Mungu, haizitajiki. Imefreeze mikono yako, wataka kunyosha chatunu kumpa mke wako na mwanao, ikawa nchozi hukumiminika hivi, wampa mwanao, lakini hakuna shindikizo la maneno kumwambia mwanangu, nimekuletea hii. Na ambapo siku zote raha mtu ametukua zawadi zake ampe mke wake, na huku humwambia ale maneno ale ya kikwechu ya kupiga piga tale kana kurakura, piga tale hukuteka mgonga gonga hivi, lakini wataka kugonga kugonga na mke wako hazigongeki mikono hivi. Subhanallah. Na pengine ukampa ishara aje achukue mwenyewe. Sasa afya yako ndugu yangu iwahi. Hayo ni maneno ya Mtume. Kisha uhai wako kabla kufa kwako. Kila ukipambazukiwa, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana, kaza kamba umtendee Mungu kabla kipindi kumalizika. Kwa hivyo si kwa kuwa matano waweza kuyapata guarantee, lakini yaweza kuyapata ya kujiapo yawahi kweli kweli. Hapa tutakapo ubarobaro wako sasa pale umekuwa sasa mimi ni barobaro, utumie ubarobaro wako, lakini utumie ubarobaro kwa haya, kwa sababu tunachokifuatia tukitakacho kivuli cha Mwenyezi Mungu, kivuli cha arshi ya Mungu. Tumia ubarobaro wako. Tayeb. Sasa basi kuutumia ubarobaro huu tunainsoma leo, shabun mustaqimun, barobaro mustaqim. Si kwamba hakuna barobaro mustaqim, wako barabara. Wajua ndugu zanguni, kwa mafunzo tunayoyapata ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lishangazalo, sisi tuna malalamiko kwa vijana wetu, japokuwa hatulalamiki kwa vijana wote, kwa sababu wako vijana wenye misingi na misimamo, lakini lugha ambao ni am, sisi hulalamika vijana wetu, hata ikitokea la kutetewa dini, nani atakayetetea? Vijana ndio hawa. Twalalamika kwa wingi. Safi, Twalalamika pengine twatindika maini kuwaona pana vijana wa kutegemewa wa kuihami dini, lakini leo wamemalizwa kwa kila njia na mahasidi, kwa kuwajua kwamba kwa ni vijana ambao waweza kubadilisha mujtama, kuiweka katika siratul mustaqim. Sasa hajui ya malalamiko yetu, hawa vijana mara wakaamua, mtu akiweko kwenye maskani yake safi jameni, lakini akisikia adhana huja akalainika, apotelea mbali bwana, akaja zake msikitini. Mtu leo ni Ijumaa, sayyidul ayami fil usbu'i, takata shughuli zangu na yangu yote ya ubarobaro, nenda zangu kukutana na waumini tunaokutana siku moja kwa na akasali jamaa. Haye waamuapo mabarobaro, sisi tutajiepusha na sehemu za fusk na uchafu uchafu, na Mungu atupe taufiki. Wakaamua hivyo, wakajazana misikitini. Wajibu wa society wakilipata hilo, wajibu wa society wakilipata hilo, wajibu wa miji wakilipata hilo, wajibu wa viongozi wakilipata hilo. Huambwa kusimama vipi? Ndugu zanguni, hili ndilo linalosikitisha, nieleweni vizuri sana. Mabarobaro wote sasa wameamua, twataka makao yetu sisi, mapumziko yetu sisi ni misikiti. Twataka kumtumikia Mungu kwa kusafisha nyumba yake na kumtendea ibada yake. Hapo si kuungana viongozi na kuungana wazazi na kuungana mji na miji, kuwapa support hawa watoto, kwa sababu wamejiamulia kuwata pasipokuwa kuja panapotakiwa. Mai si neema hiyo kwa vijana? Tumefanya maamuzi, twataka kumtumikia Mungu. Viongozi wa kufanyaje? Tuwatoeni warudi kwenye maskani zao, na wamekuja wao hapa pahala ambapo nyoyo hufaa kufungamana na misikiti, na yuko sijui namba ya ngapi huyu mtu ambaye qalbuhu muallakum bil masajid, mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti. Waliko wametatawanyika, waliko wamefarikana kila upande, kila mmoja kwa lake. Mungu akawaunga kwa imani thabiti aliowapa Mungu. Tulivyo waja wa Mungu, tumefanya maamuzi kurudi kwa Mungu, na mmoja kati ya kurudi kwa Mungu nkurudi kwenye nyumba yako. Hawa mbakuungwa ama mbakupingwa, Waislamu waheshimiwa, hawa mbakupewa moyo mbakuvundwa moyo. Uongozi, uongozi, uongozi. Uongozi mpaka ave muongo kwingi ni nadira kuva nkweli 100%, wanadiru kalmadum. Muongo mkiongozi ni lazima atumie pawa za uongozi wake. Waislamu watukufu, nimesema kwa jumla ya viongozi kutoka juu kabisa mpaka amalizike kwenye ndee wa nchaa, kutoka juu kabisa mpaka amalizike kwenye nzee wa nchaa. Nzee wa nchaa pia si kiongozi. Sote maimamu, makhatibu, mamudiri, manani, yote yaingia kwenye hapa. Usive muongo kwa kutaka kisichokuwa chako. Chako ni chako na cha mtu cha mwenyewe. Hata kafiri alo chake haki. Mwenye kuwa na ujasiri kusema nataka nimdhabiti Ustadh Bahero, ninrudi kwa hapa fabiha, niko tayari, kwa sababu alhamdulillah hujitahidi kunyenyekea kufanya nalorekebishwa, hata ave ni kafiri. Kafiri ana gari, gari mmiliki yake halali yake, sah. Kafiri ana ploti, ploti ile ni yake. Wewe ukitaka kuupeleka Uislamu wako kimbirimifu na kindarandara na kihunihuni, uende ukazipe hukumu za kisheria, Hukumu zionyeshe kwamba kuwa hizi zako kwa kustahiki, you are wrong. Ittaqi da'wata almadhlum, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Walau kana fajira, hata kama nkafiri muovu, fa inna fujurahu ala nafsi li nafsihi, uovu wake mbwake mwenyewe na kile chake. Sende kijana ukanyakulia mrembo kipoti chake, ukanyakulia simu yake, kisha ukatoa ile lugha ile ya kihuni iliyopita ukasema kwamba kwa ni ghanima. Si ghanima, ni ujambazi. Si ghanima, mwizi. Si ghanima kikwechu mabajunde, si ghanima ni uchori. Isi kwetu kuleo nchwambe hunyakwadha halali dhawatamba nyangarika ni chori. Si ghanima, si ghanima, ni wizi na ujambazi na uchori. Hii ni dini maridadi, haitaki kundhulumu hata mtu kafiri. Kafiri alituma akapata. Usiketi tu ukavopicha ukiomba tu, huna kazi yoyote. Kazi ni ile nilidara kwa mbali, lakini si idari tena leo, ile ya Ijumaa iliyopita hutosa. Mwenye kukumbuka kumbuke. Tumeelewana? Imagine Uislamu ukenda hata fajir akisema Mungu wangu amenidhulumu, Mungu atanrudishia dhuluma zake, na wewe hupewi right kwa kuwa nani ni Muislamu. Safi hapo. Sasa vijibarobaro wakaata yote hayo, wakasema twataka msikiti sasa, twataka kuwa karibu na Mungu, kwa sababu kiko kivuli wanaostahiki na wawekwa namba mbili hao. Vipi vanyimike? Wallahu yaqul wala yadhlimu rabbuka ahada. Hawa hufaa kupewa nyoyo, hufaa kupewa kisha kwanza mfano kana kina sisi hivi tulivyo, kina Nzee Islamu, kina Bazari na wengineo, kina Rashid, kina Mwingi, wale kina Hemedi pia nitakuchawe pia ni nchi nzima, maana yake sio kwa na kwamba kwa kijana yote tunataka nini tena? Si kuwasongeza songeza vijana wafanye, sisi tuwe washauri au vipi hapo jamani? Vijana wametoa mwelekeo, kuweko na timu ya watu wazima huwapa mashauri, huwapa mashauri. Si vijana wamepata mwelekeo wa kutaka ibada wako misikitini, ikawa ni njama na fitina na chuki na chuki. Mbona kisha twalalamika vijana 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 vijana? Mbona hivi sasa nyinyi mnasema bwana vipanga vijana kawa hawa bwana, ukisukuma waweza kuanguka. Mbona usukumi? Ni kile kitu, sio husukumika weambo. Ukinyosha mkono utamuona mtu amepeleka mkono tu. Iyatehi oyambo. Sasa hawa ndio watakao miongozo, kwa sababu hawa ndio watakao vijana wa kesho wa kushika misikiti. Au kijana akishika msikiti huwa ni ishu, hafai. Vijana wameleta, ndipo kama ingekuwa hafai asingewekwa namba 2 badala namba 1. Namba 2 atakayestahiki kivuli cha Mwenyezi Mungu ni shabu nashaa fi ibadillah, leombwa kuwashika mabarobaro. Mabadiliko ya kijana ni Mungu mwenyewe ambadilisha mja wako, si wewe. Dini yetu yatuambia kwa kuwa amali siku zote kwa hatima njema, hatujajua huu kijana hatima yake itakuwa ni vipi, na kuanza sio kumaliza. Kuna waloanza vizuri wakamaliza mbaya, na kuna waloanza mbaya wakamaliza vizuri. Washikwe vijana kwa maadili na wapewe nasaha za kuweza kushika maadili, kwa sababu kesho tukitiwa makaburi, hizi nyumba za Mungu zisije zikafanywa uchafu, na wachafu hawanjali hata Mungu kufanya machafu hata kwenye nyumba zao. Wa pili ni shabun nashaa fi ibadatillah, atastahiki kivuli cha Mungu siku ambao hakuna kivuli isipokuwa kivuli hiko. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, walosema Mola wetu ni Mungu, Kisha wakalingana. Hawa vijana wakiishika hii hadhi hupewa kufaa kupewa nguvu. Na Mtume asema qul amantu billahi thumma istaqim, qul amantu billahi fastaqim. Ulama wasema inna istiqamata hiya ghayatul karamati, istikama, msimamo ndicho kikomo cha karama. Mabarobaro wakiamua msimamo ni kikomo cha karama, na karama ni utukufu. Kwa nini? Wa annaha istiqama tashmulu alaqwala, hukusanya maneno. Mabarobaro wanena maneno mazuri, wala afala, vitendo. Mabarobaro wanafanya vitendo vizuri, wal ahwala, hali za mabarobaro wamejibadilisha kuwa hali nzuri, waniyati, na nia zao ni nia mzuri. Usinkatishe tamaa mtu ukasahau kuna Mungu wa watu. Ni mengi, ni wakati tu. Ibnul Qayyim Al-Jawziyya rahmatullahi alayhi asema haya ndiyo yasema, bainama yara Ibnu Taymiyyah, kati ambapo Ibnu Taymiyyah asema anna a'dhama al-karamati, karama kubwa sana, luzumul istiqama, ni watu kujilazimisha na kulingana katika dini, na twamkusudia mmoja ni huyo barobaro. Idhan shabu mustaqimun ni nani? Mjue, fahuwa yaabudu Allah, anamwabudu Mungu, mukhlisan lahu ddin, akinchakasia yeye dini, wahdahu la sharika lahu, yatba'u rasulahu fi qawli, amfuata mtume wake kwenye maneno yake, wa amalihi, na vitendo vyake, fi'lan wa tarka, kwa kutenda na kwa kuacha, wa annahu, na yeye barobaro mustaqim, anamfuata al-imamu al-matbu', kiongozi wa kufuatwa, na kiongozi wa kufuatwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yuqimu salata, barobaro simamisha sala. Hivi hapa haki ya Mungu jameni, lau tutafanya hisabu Ijumaa ya leo na hatufanyi, tukasema hebu wazee wote ndani na nje waingie haya maeneo na mabarobaro wote wabaki kwenye maeneo haya ya khatibu, mabarobaro namba yao ni kubwa sana. Neema hiyo si neema? Au tutafute namna ya kuwafukuza kwa maneno mengi ya mafatani vachua fitna, alis kadhalik, ambao hawataki umakinifu hata katika misikiti ya Mungu. Tayib, hutoa zaka barobaro. Kuna mabarobaro mamilionia, Mwenyezi Mungu awafanya na mabarobaro wetu wa mamilionia, eh? Watushikize sikishi kwenye uchuzima wetu. Wama dhalika ala Allahi biaziz. Si munaona jameni, kuna vijana umri mdogo, lakini kutia mkono mfukoni kukupa 10,000 hapo si chochote. Lakini wewe hivi sasa ukimwambia yote na haja shilingi 1000 tabika hata kama kasa na kuzipata usizipate. Wayasumu Ramadhan, barobaro anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yuaddi faridhat alhajj, anatekeleza faradhi ya hija. Tukienda hija waona mabarobaro mamilioni wa kila ulimwengu, wanyenyekevu kweli kweli. Hilo kwa Mungu ni zito. Ndio tunaowatakia mabarobaro yetu. Tuacheni kuwafisha moyo na kuwarudisha nyuma tukiwaona wamepata mwelekeo. Sikiliza vizuri sana, tumalize mambo. Barobaro anajihisi mimi nina jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu atamuuliza, na mbele ya umma wangu mimi nguvu zangu lazima nzitumie kwao, wa fillahi, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yuhibbul khair wa watanihi, tena ana haki na nchi. Barobaro si wa kusukumwa kuivunda nchi yake. Nieleweni vizuri, ikiwa sivyo niwekeni kwa mjadala. Napenda kujadiliana kweli kutoka niinuke kwangu, lakini kwa ajili ya Mungu. Hujadiliana kwa ajili ya Mungu, siyasahau kujadiliana. Nawaambia barobaro hasukumwi kuivunda nchi yake, hata kama nchi si ya Kiislamu. Ni nchi yako, ni nchi yako, ndipo ulipozaliwa, ndipo penye nyawe na shoe. Mama zetu na baba zetu hawakuzaliwa Maka, walizaliwa hapa hapa chini ya michi ya nyuki wengi katika Bakarani na Faza kwetu. Msema nake huwataja nyinyi tu, hatukuzaliwa Maka, lakini husisukumwe kuivunda nchi yako.
Wala usisukumwe barobaro kuvunda nini? Kuvunda nyii wako. Yako yanaendelea. Tumalize. Yeye apenda khairi kwa Waislamu wote, apigana kwa ajili ya Mungu kwa ikhlas, hana ria, hana kutaka kusikika, mwenye tabia njema ya dini, mwenye kipimo, mwenye kuihifadhi dini ya Mungu, tabia zake, mienendo yake mizuri ni fakhri kwa umma. Wallahi, umma umetundika matarajio kwa barobaro kama huu kusilihisha na kuchengeza kilichoharibiwa katika hali za Waislamu na hali za Uislamu. Wallahi, hivi sasa tukitokea kama wamekuja kikundi cha wahuni hapa wataka kuleta tabu, watakaosonga mbele kwanza ni nani? Watakaosonga mbele ni nani? Ni barobaro. Tusineneshane, sababu na matokeo ya hapa hapa ya ate ni akiba safari ya hotuba nyingine. Lakini kama takwenda kufanya uchunguzi wewe mwenyewe ukitoka ndio kaifanyie uchunguzi. Kuna tokeo moja hapa lilitokea mpaka mzee wetu mmoja akauliwa. Wale walongia chooni kwenye msikiti huu huu na hawana choo kikubwa wala choo kidogo, nkina nani? Bali linsanu ala nafsihi walau alqa. Tuna kumbukumbu na akiba nyingi, tusitirianeni. Lakini ikiwa kusema tufanyianeni maamuzi, asalala. Hey. Tumalizeni na munielewe vizuri, tutakumbukana wakati mumenifukia kaburini akipenda Mungu. Lakini pia sirudi tena hivi, maadamu umesema alongia chooni nani, na hakika hapa hapa mwenye huangalia, sitaki mato tu kuwapeleka direct kantoa kwenye dira kakosa khushui katika sala. Lakini kibika huku nipa, kibika huku nipa, kibika huku nipa, mbona mlingia chooni mlikuwa warisha? Tusiwafishe moyo mabarobaro kwa kuiona wewe umeongoka sana. Manistaqama, sikia vitabu vinasema manistaqama maa Allahi, mwenye kulingana pamoja na Mungu, istaqamat lahu alhayatu, uhai wake utalingana, watmaannat nafsuhu, na nafsi yake itatulia, wartaha dhamiruhu, na moyo wake utakuwa na raha, wasaada fi dunya wal akhirah, atapata saada, raha duniani na akhira. Mungu hubadilisha mambo na hubadilisha watu, na si yoyote atakayepata hatima njema ni kumuomba, tumuombe ni Mungu sote tu tupate hatima njema. Akhiran, ndugu, Mwenyezi Mungu asema innal ladhina qalu rabbuna Allah, wale walosema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, thumma istaqamu, kisha wakalingana, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu wala hawatahuzunika, hawana hofu wala hawatahuzunika. Basi tu mabarobaro wawe na msimamo, walingane kwenye msimamo, na waliloliona hili nda Mungu sina wasiwasi nalo, simama useme nda Mungu sina wasiwasi nalo. Na wachu wazima vizere hivi vilopigwa na miaka kweli kweli, kuweni washauri wazuri wa vijana katika kuijenga dini, katika kuhamia dini. Wapeni moyo waingiapo misikitini, msitafute njama za kuwatoa misikitini. Na tulikuwa tukilalamika wako nje ya msikiti, sasa wamehata nje ya msikiti, wako ndani ya msikiti. Kuna tatizo gani ndugu zanguni katika imani? Viongozi pia wawe ni nguvu la watu walioona kwamba sasa huu ni msimamo wa kidini, ndipo akastahiki kivuli siku ambao hakuna kivuli isipokuwa kivuli hiko. Huyu wa leo ni shabun mustaqimun, wa Ijumaa itakaokuja ni shabun munharifun, barobaro mpotofu, jenzi potofu. Hapa sikunena tu, manake kuna watu wakitatua jenzi huwa ito huangalia mlangoni. Alis kadhalik imekubalika kwa sababu niliwatafsiria wiki iliyopita. Huu wa leo ni jenzi, msimamo wa dini tunaentarajia kuja kutujengea taifa na kuja kutujengea mambo ya dini. Tutamwangalia shabu munharifu, barobaro mpotofu ni barobaro gani? Kwa vifungu vyote Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum Walisairi lmuslimina walmuslimati fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu taqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ahdina wa hdi awladana wa hdi shababana wa shababa jami'il muslimin. Allahumma hdi shababal muslimin waruddahum warudda ilayna raddan jamilan. Allahumma habbib ilayhim al-imana wa zayyinhu fi qulubihim wa karrih ilayhim al-kufra wal fusuqa wal isyana waj'alhum min ar-rashidin ya rabbal alamin. Allahumma ashfina washfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rab. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna min ash-shakirin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Aqimis salah.